Step into the world of entertainment with FOMA Entertainment, your premier destination for hosting, content production, advertising, and digital solutions. Founded in 2020 and serving over 500 clients across Africa, FOMA Entertainment is not just a company, it's a movement, a catalyst for change in the entertainment industry. Whether you're planning a grand event, seeking top-notch content production, or looking to amplify your brand's presence through digital advertising, FOMA Entertainment has got you covered. But don't just take our word for it. With a growing list of satisfied clients, our track record speaks for itself. Join the FOMA family today and experience entertainment like never before. Visit our website now to learn more and take your entertainment to new heights. FOMA Entertainment, where entertainment meets excellence.
Msikilizaji, karibu katika mkasa mpya wa jinsi mzimu wa marehemu baba ulivyoimaliza familia yetu. Imeandikwa na Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya kwanza. Kama wewe hujawahi kusikia marehemu huwa wanageuka na kuwa roho na kusumbua watu wa undugu, basi nisikilize mimi kwa makini, kwa sababu niliyaona baba yangu mzazi alipofariki dunia. Kupitia yeye niligundua kuwa kumbe ndiyo maana watu huwa wanatii sana wosia wa marehemu, wakijua kukiuka ni kujitafutia matatizo makubwa hata vifo. Mbaya zaidi, marehemu akichukia, hakuna wa kumtuliza zaidi ya waliomchukiza kupokea adhabu zao sawasawa na matakwa ya marehemu. Kabla ya kuwasimulia mkasa wenyewe kwa mapana, nijitambulishe kwanza. Mimi naitwa Jumanne. Napenda nitumie jina moja tu ili kudumisha amani katika familia. Basi baba yangu mzazi aliaga dunia kwa kuugua ghafla miaka michache nyuma. Alianza kuumwa alfajiri ya saa 11. Wakati tunampeleka hospitali saa 12 alikata roho tukiwa njiani. Lakini naweza kusema kuwa ninavyojua mimi, sababu kubwa ya kifo chake ilikuwa kidonda ambacho alikuwa akiishi nacho kwenye koo miaka na miaka. Baba alikuwa naishi na kidonda hicho toka mimi na kuwa anacho. Nasoma shule ya msingi anacho. Na kwenda sekondari anacho. Mpaka naanza kujitegemea anacho. Nyakati fulani katika kumuuliza mama yangu kwa nini kidonda cha baba hakiponi, aliniambia kile sio kidonda cha kupona kwa sababu ni kidonda ndugu. Mama aliniambia kidonda ndugu huwa kiponi na ndio msingi wa jina la ndugu kwa sababu kinaishi na binadamu maisha yake yote. Lakini nikiwa na akili zangu za ukubwa nilikuja kubaini kuwa baadhi ya vidonda ndugu ni kansa au vile vinavyotokana na kuugua ugonjwa wa kisukari. Ila kutokana na uduni wa ugunduzi wa kitabibu, watu wanaita kidonda ndugu. Nakumbuka baba alikuwa akifunga kitambaa shingoni juu ya bandeji ambayo ilitangulia kwenye kidonda. Muda wote ilikuwa hivyo. Hata alipoamka asubuhi alikuwa katika hali hiyo. Katika hali ya kawaida ilikuwa ni mateso makubwa sana mtu kushinda na bandeji muda wote. Baba yangu mpaka anaaga dunia alikuwa na wake wawili. Mimi ni mtoto wa pili wa mke mdogo. Kwa mama yangu mke mdogo tulizaliwa watoto wanne. Kwa mke mkubwa kulizaliwa watoto 7, Mwenyezi Mungu alijalia. Mpaka baba anafariki dunia watoto wote 11 tulikuwepo. Mke mkubwa na mama yangu mke mdogo pia walikuwepo. Marehemu baba yangu aliacha mali kadhaa ambazo ndizo zilikuwa zinatulisha na kutupa mahitaji mbalimbali wanafamilia wote. Aliacha nyumba kubwa mbili zikiwa zimejengwa kwenye kiwanja kimoja. Nyumba moja aliishi mama mkubwa na watoto wake. Nyumba ya pili aliishi mama yangu na watoto wake.
Ingawa watoto wengine walishaondoka majumbani na kwenda kuanza kujitegemea, nikiwemo mimi na kaka yangu wa kwanza kuzaliwa. Lakini pia baba aliacha magari, malori matano ambayo yalikuwa yakifanya biashara ya kubeba mizigo, hasa hasa mazao ya chakula kutoka vijijini kuleta Dar es Salaam. Kingine, baba aliacha gari mbili za kutembelea. Moja alikuwa akitembelea mwenyewe, ilikuwa haiguswi na mtu mwingine. Ya pili ilikuwa ikitembelewa na mwanafamilia yeyote ambaye alikuwa na uhitaji wa usafiri kwa ajili ya kwenda kwenye safari muhimu. Pia marehemu baba yangu aliacha nyumba sita sehemu mbalimbali za wilaya ya Kinondoni ambazo zilikuwa zikiishi wapangaji. Aliacha maduka mawili ya hardware, mashine moja ya kusaga nafaka, duka moja la kawaida na baa moja. Pia aliacha gereji na daladala 4. Mali zote hizi alikuwa akizisimamia mwenyewe kwa utaratibu wake. Baadhi ya watoto walifanya kazi kwenye maeneo ya uwekezaji wake kwa kulipwa mishahara sawa na waajiriwa wengine ambao sio wanafamilia. Basi nakumbuka wakati maandalizi ya maziko ya marehemu baba yakiendelea nyumbani kwa mke mkubwa, maneno yaliyokuwa yakisikika kila wakati miongoni mwa ndugu ni nani atarithi mali za baba, nani atasimamia ule utajiri mkubwa aliowacha. Hakuna aliyekuwa akitajwa zaidi ya kaka mkubwa ambaye ni mzaliwa wa kwanza wa baba kwa mke mkubwa. Anaitwa Marcus. Hata tabia zake wakati wa usimamizi wa shughuli za msiba, kaka Marcus alijiweka hivyo kwamba yeye ndiye atakuwa msimamizi wa mali kwa sababu ndiye mkubwa kwa wote halafu wa kiume. Baada ya mazishi tuliweka msiba kwa siku 3, kisha siku hiyo ya tatu tulikaa familia yote pamoja na ndugu wengine na kupanga kumaliza msiba baada ya siku 40, ambapo pia kaka Marcus alitangaza kuwa siku hiyo ndio tutajua nani atakuwa msimamizi wa mali, au kama tutataka kugawana basi tutamchagua msimamizi wa mirathi na kumpeleka mahakamani kuanza mchakato wa shauri. Na mkumbuka vizuri ndugu mmoja ambaye ni kaka wa mke mkubwa. Yeye alisimama kama mwenyekiti, alisema kuwa enzi za uhai wa baba alimwambia akifa hataki mali zake zigawanywe wala kuuzwa, bali mtoto wake mmoja atasimamia na kuendesha familia bila ubaguzi wala upendeleo. Lakini hakusema kama marehemu alimtaja jina mtoto huyo. Hilo hakusema. Karibia kila mjumbe wa kikao niliona akimwangalia kaka Marcus kwa macho ya kwa vyovyote vile yeye ndiye atakuwa msimamizi wa mali, kwa sababu ya sifa ambazo nimezitaja. Hata mimi nilijua hivyo. Nayasema haya leo ili watu wajue kuwa binadamu hata akifa bado yapo mawasiliano kati yake na walio hai, hata kama sio kwa kuzungumza ana kwa ana. Basi kabla ya kufunga kikao, yule ndugu mwenyekiti aliwauliza wajane wa marehemu kama wanalo la kusema. Mama yangu alisema hana. Mke mkubwa akasema alilo nalo atalisema siku hiyo ya 40. Kwa hiyo watu tulitawanyika. Nakumbuka mama aliniambia nisiondoke kurudi ninakoishi bila kwenda kumwona nyumbani. Nikamwambia sawa mama. Baadaye nilikwenda nyumbani. Niliwakuta ndugu zangu wengine tuliozaliwa pamoja, nao pia walikuwepo. Wawili wa kike walikuwa wakiishi pale nyumbani, na wawili nikiwemo mimi na kaka yangu wa kwanza kuzaliwa tulipanga. Mama alisema, wanangu, mimi nimewaiteni hapa kuwaambia jambo moja. Baba yenu ameondoka na misaada yote imeondoka. Msitegemee kama nyie kati yenu kuna atakayepata kitu chochote kutoka kwa Marcus.
Yule ni mbaguzi sana, nadhani wote mnalijua hilo. Kaka yangu aliyeniachia ziwa anaitwa Sostenes alimjibu mama. Akasema, lakini mama, mbona pale kwenye kikao kaka Marcus hajatajwa kama ndiye msimamizi wa mali wala wa mirathi? Kwa nini unasema hawezi kutusaidia kwa sababu ni mbaguzi? Mama alionesha kukasirishwa na maelezo ya kaka. Akasema, wewe Sostenes, kwa akili zako timamu unadhani nani atapewa jukumu la kusimamia mali zote ambazo ameziacha marehemu baba yenu kama sio Marcus? Karibia watoto wote tulimuunga mkono mama kwamba ni kweli kabisa, kaka Marcus ndiye atarithi usimamizi wa mali za marehemu baba. Hilo tulisema halina ubishi na atakuwa mgumu au mzito kwenye kutoa misaada. Mimi kwa wakati huo nilikuwa naishi kwa kufanya biashara ya kusafirisha mbao kutoka Iringa kuja Dar es Salaam. Mtaji wangu alinipa marehemu baba yangu, na misaada mingine mingi nilikuwa naipata kutoka kwake. Hata ndugu zangu wote ilikuwa hivyo. Hakuna ambaye alitengwa na marehemu. Na ndiyo maana kifo cha baba tulimwaga machozi kupindukia. Kila mmoja alijua amekwisha. Lakini hali hiyo ilikuwa tofauti kabisa kwa kaka Marcus. Hata baadhi ya watu walihoji ni kwa nini alikuwa haoneshi kama alifiwa na baba. Hata watani kwenye msiba walimtania kaka Marcus kwa kumwambia alimuua baba yake ili amiliki mali zake. Lakini sisi ndugu tulijua sio kweli kama kaka Marcus alihusika na kifo cha baba. Basi maisha yaliendelea hadi siku ya 40 ilifika, ambapo familia, ndugu na baadhi ya majirani tulikusanyika nyumbani kwa mke mkubwa kwa ajili ya kumaliza msiba wa marehemu baba. Na baada ya chakula na hotuba ya shukrani kwa kushiriki kutoka kwa kaka Marcus, majirani na baadhi ya ndugu waliondoka zao. Tulibaki watoto wote wa mke mkubwa na mke mdogo na ndugu wawili ambao ni mashangazi. Pia alikuwepo kaka wa mke mkubwa yule aliyesema kuwa marehemu alimwambia akifa mali zake zisiuzwe. Yeye alisimama kama mwenyekiti. Basi yaliongelewa mengi kwa maana ya kuweka sawa kumbukumbu za pesa zilizotumika siku ya msiba hadi siku hiyo ya kumaliza msiba. Kaka Marcus ndiye aliyesoma mchanganuo wa matumizi ya pesa. Japokuwa ilionyesha wazi kwamba kuna pesa nyingi za michango zilibaki, lakini alizitia mfukoni mwake. Na baada ya hapo mwenyekiti alisema, kinafuata kipengele cha nani atasimamia uendeshaji wa mali za marehemu, ambaye pia atakuwa na jukumu la kutunza familia bila upendeleo wala ubaguzi. Lakini kabla ya jina lolote halijatajwa, kilitokea kitendo cha ajabu sana. Mbuzi wawili madume walitoka kwenye banda lao. Mbuzi mkubwa alikuwa akifukuzwa na mbuzi mdogo kabisa. Walikuja usawa wetu, kikao kikavurugika. Watu tulikimbia huku na kule kujiokoa na mapembe. Walipita katikati ya mahali tulipoweka viti. Cha ajabu, baadaye wale mbuzi walirudi bandani vizuri kwa amani. Mkubwa alikuwa nyuma na mdogo alikuwa mbele. Yaani walikuwa kama wamepatana. Mmoja wa wale ndugu akasema, hivi mnaelewa maana ya fujo hizi za mbuzi? Hakuna aliyejibu. Mwenyekiti akaendelea na kikao. Nakumbuka baadhi ya watoto wa mama mkubwa walianza kumtaja kaka Marcus kwamba ndiye anayestahili kusimamia mali za marehemu baba. Tena walikuwa wakitumia neno baba yetu. Lakini wengine kutoka kwenye mlango wa yule yule mke mkubwa walipinga. Wao walimtaja kaka yangu mimi Sostenes ndiyo awe msimamizi wa mali kwa madai kuwa Marcus ana mambo mengi ya kwake yanayomshinda. Kwa hiyo hataweza kuangalia familia kubwa mbili. Kulitokea mabishano na mzozo hapa na pale. Sauti za juu pia zilitawala.
Sikumsikia yoyote kutoka upande wetu akimtaja jina yoyote, hali iliyoashiria kuwa sisi watoto wa mama mdogo tulimezwa na watoto wa mama mkubwa. Ghafla mke mkubwa alinyosha kidole. Mwenyekiti akamruhusu asimame kuongea. Alisimama na kuanza kusema, kabla watoto wote nyie mliokaa hapa hamjazaliwa, mimi na baba yenu tulikuwa tupo pamoja. Tulikwisha funga ndoa wote nyie mmenikuta. Hata mke mwenzangu mama Sostenes amenikuta. Wengine mmenikuta kwa kuzaliwa, wengine mmenikuta kwa kuja kama mama Sostenes. Hapa anamaanisha mama Sostenes ambaye ni mama yangu mimi. Na huyo Sostenes ni kaka yangu wa kwanza kuzaliwa. Mke mkubwa akaendelea kusema, mimi naongea hapa leo huku nikimwogopa Mwenyezi Mungu. Ndiyo maana kama mtakumbuka siku ile mwenyekiti alisema, ikiwa sisi wake wa marehemu tuna cha kuongea, nikasema mimi nitaongea kwenye 40, ndiyo leo sasa. Marehemu mzee wenu alinitajia mtoto wa kusimamia mali zake zote. Tena alinitajia mara 7. Na mara ya 7 aliniapisha kabisa kwamba nitasema kweli na nikisema kinyume nitapata madhara. Halafu aliandika kwa mkono wake akiwa mzima kabisa, hajalewa na ana akili zake timamu. Tena nakumbuka ilikuwa asubuhi ya saa 1. Mtoto aliyetajwa mara zote 7 ni Jumanne. Kikao kizima kilishtuka, Jumanne ni mimi. Niliona watu wakiniangalia kwa macho ya chuki, kasoro ndugu zangu wa mama mmoja. Hata mimi mwenyewe nilishtuka kutajwa jina langu kwa sababu sikuwa mkubwa kuzaliwa. Wala sio wa mwisho kusema kwamba nilikuwa kipenzi cha baba kwa sababu ni kitinda mimba. Na sijui ni vigezo gani marehemu baba alivitumia. Mama yangu alishtuka zaidi hadi akasema, ha, Jumanne. Jumanne huyu huyu mwanangu. Naweza kusema kuwa kikao kilikuwa kama kimevurugika. Huyu aliongea na yule, hawa waliongea na wale, wengine walishika simu zao na kupiga kuongea na watu wengine. Kikubwa tu utulivu ulikosekana kwa sababu jina la msimamizi wa mali za marehemu lililotajwa ni Jumanne. Mwenyekiti sio kwamba alishindwa kukimudu kikao chake, bali niligundua kuwa hata yeye alichanganyikiwa kwa jina langu kutajwa kwamba ndiye nilichaguliwa kusimamia mali za marehemu baba. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Karibu Tragojin, mabingwa wa kuuza na kusafirisha magari kutoka nchi mbalimbali duniani kama vile Japan, German, China na kadhalika. Tunauza magari ya aina yote na kwa gharama nafuu zaidi. Ndiyo, karibu katika ulimwengu wa mabingwa wa biashara za magari, mshirika mkubwa wa kampuni za SBT Japan na B4. Lakini pia tunasafirisha mizigo ya aina yote kutoka China kuja Afrika kwa uharaka zaidi. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba, anza na alama ya kujumlisha 257 79 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 69 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 77 56 67 74 au barua pepe tragojin@gmail.com au fika katika ofisi zetu zilizopo Buyenzi Aveni de la Sante namba 5 Bujumbura, Burundi.